Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Asante kwa kujiunga nasi leo. Tunafurahi kuwa pamoja nawe. Leo ningependa kuzungumzia jambo ambalo kama ninavyojua sijawahi kwa kweli kulifundisha katika muktadha mzuri kama huu. Ni jambo ambalo nimewahi kulizungumzia ndio nikawatia watu moyo walitende, lakini nataka kuzungumza nanyi kuhusu uinjilisti wa kibinafsi, kuhusu jinsi tulivyoitwa kuwatangazia watu Injili. Huna haja ya kuitwa reverend ndipo uweze kuwa mtu aliyeitwa kuwatangazia watu wengine habari za Yesu. Na ninafikiri watu wanaweza kutoka katika kiwango kimoja hadi kingine. Wanaweza kuwa wajasiri sana kiasi kwamba wanakaribia kiwango cha kuwaudhi watu na kujaribu kumfanya kila mtu anayemuona ampende Yesu. Na jambo ninalofikiria kuwa ni mojawapo ya mambo ya kukumbuka ni kwamba huwezi kumfanya mtu asiyeona njaa ale. Amen. Na pia nimeona kuwa katika vitabu vya Injili Yesu hakuzunguka hapa na pale kuwabembeleza watu wamruhusu awasaidie. Wakati wote aliwasaidia watu waliotaka kusaidiwa. Na hivyo ninadhani tunaweza kuacha kuwa hivyo na tukakosa kuwa makini kwa watu wote tunaonena nao au jinsi tunavyoongea nao, na badala yake tukaogopa sana kumtangazia mtu yeyote imani yetu. Pia ninaamini kwamba Mungu hutupa karama kwa namna tofauti. Kusema kweli, naamini kwamba hilo linahusika katika uinjilisti kama ilivyo katika karama nyingine tulizo nazo. Kwa mfano, nafikiri kwamba watu wengine yamkini wana upako mwingi wa kwenda mitaani na kuhubiri, na mimi sina. Ninafikiri watu wengi wanaweza kumwendea mtu yeyote na kumwambia habari za Yesu. Itabidi nitafute mazingara yale ninayoyapenda, ndiyo maneno nitakayotumia, lakini nataka niseme wazi kwamba sisemi kuwa lazima wakati wote tufurahi kila kitu tunachokifanya. Tunahitaji kumtii Roho iwe tunafurahia jambo fulani au la. Lakini naamini kuwa ikiwa tumepewa karama na kupakwa mafuta na Mungu kufanya kitu fulani, hilo halitatuhuzunisha na haitakuwa vigumu sana kufanya kitu hicho. Kitakuwa kitu ambacho ni cha kawaida sana. Kwa hiyo, kwanza kabisa nataka kueleza wazi kwamba sisi sote tumeitwa kufanya kazi hii. Kila Mkristo ana wajibu wa kibibilia wa kutamani kufanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu katika kuwafanya watu wawe na uhusiano na Yesu Kristo. Na kuna andiko zuri sana, Wakorintho wa pili 5:18. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Kwa hiyo Mungu alimtumia Yesu kutupatanisha naye. Ninapenda vile tafsiri Amplified inavyosema, alifanya kuwa amani kati yetu na yeye. Kuna watu wengi sana duniani ambao hawana amani na Mungu, hawana makubaliano na Mungu, na tunataka kujaribu kuwasaidia kama inawezekana. Na kisha akatupatia huduma ya upatanisho. Sasa sikilizeni haya, kwa sababu haya yatakuwa muhimu kwenye mafundisho haya, kwamba kwa kunena na kutenda, kwa kunena na kutenda tunaweza kupania kuwafanya wengine wawe na amani na Mungu. Kwa hiyo ninaona hayo maneno mawili yanahitaji kufanya kazi pamoja. Ninadhani kuambia wengine ni muhimu, lakini naona kuwaonyesha mambo ni muhimu zaidi. Unaweza kuwa mtu mzuri sana duniani, lakini ikiwa hauko hivyo kwa sababu Kristo anafanya kazi maishani mwako, basi bado hilo halitamleta mtu huyo kwa Yesu. Mtu huyo anaweza kukuona umzuri, lakini bado hilo halitamleta kwa Bwana. Vivyo hivyo, unaweza kuwa mtu jasiri na kumwambia kila mtu unayekutana naye Injili na yale ambayo Yesu amekutendea na jinsi wanavyopaswa kumpokea. Lakini ikiwa huna matendo mazuri katika maisha yako, basi kumwambia mtu kunakuwa jambo baya kuliko kama usingesema chochote. Nadhani moja kati ya matatizo makubwa makubwa kabisa tulio nayo katika jamii yetu ni kuwa Wakristo mara nyingi hawaendi ulimwenguni na kudhihirisha tunda la Roho na kutenda kulingana na kile wanachosema wanaamini. Na kwa hiyo ninaona kuwa Mungu amewaweka watu wake sasa hivi leo hii kila mahali duniani. Ninaamini katika kila kiwanda, kila soko, katika kila ofisi, katika kila shule, ninaamini kuna waamini waliowekwa na Mungu katika sehemu hizo. Ninahisi kama Mungu kweli alinionyesha siku moja kuwa nina watu wangu kila pahali, lakini wanapaswa kuziwasha taa zao. Na kwa hiyo hatutaki kuwa kama wajasiri mbele ya marafiki zetu wa Kristo, na kisha unapotoka na kuchangamana na watu wa kawaida tunabadilika na kuwa watu wengine. Kwa hiyo katika kifungu cha 20 wa Korintho wa pili 5:20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Si hiyo inapendeza? Sisi kama wawakilishi wa kibinafsi wa Kristo, umwakilishi wa kibinafsi wa Yesu Kristo. Na Mungu anataka kumtumia kila mmoja wetu kila siku ili kujaribu kumvuta mtu mwingine awe na uhusiano naye. Na ninafikiri kwamba hilo linaweza kutekelezwa kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Warumi 1:16, kwa maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminiye. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuweka msingi huo kwamba sote tumeitwa tuwe sehemu ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Kila mmoja wetu, hakuna mwamini aliyeachwa nje. Sisi sote tuna huduma hiyo. Kila mwamini anazo huduma mbili: maombezi na upatanisho. Nyinyi nyote mna huduma, lakini tunataka kufanya huduma hiyo kwa usahihi. Hatutaki kuaibika, lakini vile vile hatupendi tu kama walimwengu wanavyosema kuwashika ngumu watu na Biblia zetu na kujaribu kuwalazimisha mpokee Yesu, kwa sababu kufanya hivyo hakuleti matokeo mazuri pia. Kwa hivyo Yesu alisema kwamba angetufanya kuwa wavuvi wa watu. Kwa hivyo nina wazo zuri hapa. Kama vile samaki wote baharini, mitoni na maziwani, wote huhitaji aina mbalimbali za chambo ikiwa unataka kuwavua. Unaona, nadhani hivyo ndivyo dunia ilivyo. Jambo hilo halifanyiki kwa njia moja kwa kila mtu. Kwa hivyo tunaweza kwenda kujifunza kanuni kadhaa za uinjilisti, na kila moja kanuni hizo huenda ikawa ni nzuri, na kila moja kanuni hizo inaweza kuwa na pahali pake pafaapo. Lakini ukijaribu jambo lisilo sahihi na mtu asiye sahihi, basi kusema kweli wanaweza kusukumwa mbali zaidi kuliko kuvutwa karibu. Kwa hiyo unajua, hatutaki tu tuhisi hivyo. Tuna hili jukumu la kujaza, na kwa hivyo tunafanya mambo haya pasipo kujali jinsi Mungu anavyotaka tutekeleze wajibu huo. Pia samaki wengine hula chambo tu katika majira fulani. Na nikaona hili ni jambo la kushangaza, kwa sababu huenda tunajaribu kumleta mtu kwa Kristo, pengine ni rafiki yako au mtu usiyemjua au yeyote yule, na huenda si majira sahihi ya mtu huyo. Pengine sasa unasema si wakati wowote unafaa kwa mtu kumpokea Kristo. Ninachomaanisha ni kwamba ni sharti mtu awe katika kipindi fulani cha maisha yake. Lazima wawe katika kipindi fulani kigumu ndipo wawe tayari kubadilika, au lazima wawe wamekuwa katika hali ambayo Mungu ameishughulikia mioyo yao. Hata si lazima wawe katika matatizo makubwa sana. Nakumbuka mwanamke mmoja aliniambia siku moja, alisema, unajua mimi nilikuwa naishi vizuri sana, lakini alisema, lakini kwa kweli sikuwa na amani. Hakukuwa na jambo maalum ambalo liliniudhi, ni kwamba tu sikuwa na amani, na kwamba hali hiyo ndio ilinifanya nitafute kuwa na uhusiano na Mungu. Basi kuna mamilioni ya watu duniani walio katika hali hiyo, yani hawana amani tu, hawana furaha. Na nafikiri moja ya mambo ambayo Wakristo wanaweza kufanya, kila Mkristo anaweza kufanya hivyo, kila anayetazama kwenye runinga, kila mmoja wetu hapa, tunaweza kuazimia kila siku kwenda ulimwenguni na kuwa na furaha na amani. Sasa unajua, furahi tu na uwe na amani. Hiyo ni kazi mpya. Toka uende ulimwenguni, na haswa nenda kazini ukiwa na furaha na amani, kwa sababu ulimwengu hauko hivyo. Hawana furaha, hawana amani, na kwa hiyo tuko ulimwenguni lakini si wa ulimwengu. Na nafikiri moja ya mambo ambayo yatawavutia watu ni wakati tunakuwa na amani pasipo kujali yale yanayoendelea. Na ikiwa tuna furaha, siongei kuhusu furaha ya bandia au ya juujuu, lakini ukiwa na furaha ya kudumu, watu wataanza kushangaa, una nini ambacho sina? Na ni kitu gani kinakufanya uonekane kuwa mtu tofauti? Na ninaamini kabisa kwamba tukienda ulimwenguni na kuwafanya wahisi njaa, unajua tunafaa kuwa chumvi na nuru. Kwa hivyo, ikiwa sisi Ikiwa maisha yetu yanawafanya watu waone njaa, unaweza kuwa umenisikia nikisema hivi mbeleni, lakini sikuwa na amani yoyote maishani mwangu. Nililelewa katika nyumba ya mizozo na kelele na magombano na hasira wakati wote. Na kusema kweli, naweza kukwambia kwamba sikujua amani ni kitu gani. Kusema kweli, sikujua kuwa na amani ni nini haswa. Basi nilipofunga ndoa na Dave, yeye ni mtu mtulivu sana, na kwa muda nilikuwa hata naudhika kabisa, kwa sababu nilifikiria, unajua, unafaa kukasirika kidogo juu yangu kwa haya matatizo tuliyo nayo. Naye hakufanya hivyo, lakini hata hivyo, baada ya muda nilianza kutamani kile alichokuwa nacho. Nilijisemea kama naweza kukipata, basi naweza kukipata. Kwa hiyo kila mmoja wenu anayetazama leo, ninakuagiza uende ulimwenguni, ufurahi, uwe na amani, na kisha watu watakapokuuliza na kusema, unawezaje kuwa na furaha katika yale yanayoendelea? Unawezaje kuwa na amani namna hiyo? Kwa nini uogopi kuona yale yanaendelea ulimwenguni? Ndipo utakuwa na fursa ya kusema, unajua nini, nilikuwa hivyo zamani. Nadhani wakati wote ni vizuri kuambia watu nilikuwa hivyo zamani. Usiwafanye watu wafikirie wewe ni mkamilifu na huna matatizo yoyote. Nilikuwa hivyo zamani, nilikuwa na uoga mwingi maishani mwangu. Nilikuwa na wasiwasi wakati wote. Nilikuwa nimeudhika wakati wote, lakini nikatambulishwa kwa Yesu Kristo na nikatambua kwamba yeye ndiye amani yangu na matumaini yangu yako kwake. Kwa kweli, kusema kweli, huna hata haja ya kunena zaidi ya hapo, na ikiwa huyo mtu anavutiwa, basi atakuuliza swali lingine. Na hata huenda asikuulize wakati huo, huenda akauliza baadaye, lakini atakuuliza tu. Sasa nataka kusema kitu fulani na nataka kitu hicho mkielewe. Mke wangu aliniambia hivi na nikaona ni jambo zuri sana. Alisema yeye ni mvuvi, na alisema najaribu kuwapeleka watoto wangu wavue samaki pamoja nami, lakini alisema hawataki kwenda kuvua samaki, wanataka kwenda kushika. Na unaona, nafikiri hivyo ndivyo Wakristo wengi wanavyotaka kufanya. Hawako tayari kuwekeza muda unaohitajika kuwekeza katika maisha ya mtu ili kuweza kufikia kiwango cha kukimeza chambo. Na hivyo nadhani nataka niseme tu leo, je, uko tayari kuwekeza muda katika maisha ya watu? Unajua nini, wakati mwingine itatubidi tu. Nakumbuka Watchman Nee alisema mara hii moja, yeye ni mwalimu ambaye ninampenda miongoni mwa waandishi ambao hawako hai, lakini alisema ikiwa kweli tunataka kuwasaidia watu wengine, lazima tukutane nao mahali walipo. Hatuwezi kujaribu kuwafanya wawe pale mahali tulipo. Sasa ninaposema hivyo simaanishi unahitaji kwenda na kukaa sehemu za vilabu vya pombe kila usiku, kwa sababu huko ndiko kuna wale watu unaotaka kuwahudumia. Lakini kwa upande mwingine, hiyo haimaanishi kuwa huwezi kula chakula cha mchana pamoja nao. Hii haimaanishi kwamba huwezi kuwa rafiki yao, kwa sababu watu ulimwenguni wako katika hali mbaya. Na tunahitaji kila siku. Ningependa kuwatia moyo kila siku ya maisha yenu mnapotoka nje. Na hili kwanza lilinikumbusha nianze kufanya hivyo tena. Baba, nataka unitumie leo kumleta mtu karibu nawe. Nionyeshe mtu ninayeweza kumsaidia. Njiani nikutanishe na mtu ninayeweza kumsaidia. Jambo la kwanza ambalo sharti tulifanye ni kutaka kufanya kazi hii na kuwa tayari kuifanya. Na kisha ninafikiri wakati tunapokuwa karibu na watu ambao hawajaokoka, kabla hujaanza kuwashuhudia na kuanza kuambia habari za Yesu, naona unahitaji kuwekeza muda na kuwaombea. Na tusubiri hadi waingie katika majira yafaayo ili waweze kula chambo. Baba, ilainishe mioyo yao. Wafanye wahisi kutotosheka na mtindo wa maisha yao ya sasa. Wafanye wahisi njaa ya kukujua wewe. Wafungue Bwana. Yafungue macho yao. Nimegundua hivi karibuni kuwa watu wengi duniani kwa kweli ni vipofu. Yaani hawaoni kamwe. Unajua, nafikiri wakati mwingine unawezaje kuyatoa maisha yako ukijaribu kumuondoa Mungu? Yaani sielewi kabisa. Na ni yani macho yao yamepofushwa. Yaani hawaoni. Kwa hiyo tunahitaji kuomba zaidi ili Mungu ayafungue macho ya watu na waweze kuona kile wanachokosa na kile kilichopo kwa ajili yao. Sasa nitawasimulia hadithi fupi. Wakati nilipokuwa bado ni Mkristo mchanga, nilikuwa tu ndio ninaanza kile ninachokiita kumfuata Mungu kwa dhati. Nilikuwa nashiriki katika kanisa ambalo kwa kweli lilikuwa linafanya sana uinjilisti wa barabarani na kutoa vipeperushi. Na hata nina kipeperushi kimoja hapa, Tabasamu Yesu Anakupenda. Na wakati mmoja katika majira ya joto nilichukua kikundi cha wanawake na tukaweka vipeperushi 10,000 kwenye vioo vya magari ya watu. Tulienda kwenye sehemu ya kuegesha magari kwenye maduka huko Fenton, na unajua niliamini kuwa vipeperushi hivyo hatimaye vilimsaidia mtu. Nilihisi hilo lilikuwa jambo ambalo Mungu aliweka moyoni mwangu na nilifanya hivyo. Lakini jambo lingine nililofanya ambalo sikulipenda ni kwamba tulisambaza vipeperushi hivyo kwa sababu Kanisa lilitufanya tuhisi kama hukufanya hivyo, basi hukumpenda Mungu kwa dhati. Lazima tuwe waangalifu sana tusiwafanye watu wahisi kuwa na hatia kwa sababu hawataki kufanya kitu kama sisi tulivyo na kipawa cha kufanya hivyo. Na nitarudia maneno hayo tena, wakati mwingine ikiwa tuna kipawa cha kufanya jambo fulani, ni rahisi sana kumtarajia mwingine afanye jambo hilo, na hata tunaweza kumhukumu ikiwa hataki kufanya jambo hilo. Na kwa hiyo moja ya mambo aliyotaka tutende ni kwenda mitaani Jumamosi asubuhi. Basi tulikwenda downtown St. Louis, tungewafuata watu na kuambia Yesu anakupenda, naweza kukupa hiki kipeperushi? Na hivyo nilienda, sitawahi sahau, mtu wa kwanza niliyemnyoshea kipeperushi aliusukumia mbali mkono wangu. Kwa hiyo kusema, nitawaambia ukweli, sipendelei uinjilisti wa kibinafsi wa aina hiyo. Sasa kwa kiasi fulani nilifikiri, je, ni vizuri kusema haya kwenye TV au la? Lakini nafikiri ni vizuri kwa sababu nahisi kwamba tunahitaji kutambua kuwa Mungu anataka kututumia sote, lakini anatutumia kwa njia tofauti. Kwa sababu kuna aina mbalimbali za watu huko nje ambao wataitikia ujumbe kwa njia tofauti, na ikiwa kila mtu anavua kwa kutumia chambo kimoja, basi kutakuwa na samaki wengi ambao hawatashikwa kamwe. Kwa hiyo inatubidi tuwe makini kwa haya. Mungu anaweza kunitumia kwa njia gani? Kusema ukweli, nimefika pale nilipotaka kufika, na nitawaambia ukweli, yani imepita miaka 37, lakini nilifikia mahali ambapo walitusukuma sana ili kuhakikisha kila mtu tuliyekutana naye kwa kiasi fulani tulimwambia habari za Yesu. Nilifika kiwango cha kutotaka kutoka nje ya nyumba kwa sababu haikuwa inaongozwa na Roho. Tunaweza kusema ilihamasishwa na hali ya kuhisi ya hatia. Nadhani simpendi Yesu vya kutosha ikiwa siko tayari kumwambia mtu mwingine habari zake. Na ni muhimu kwangu kwamba kila mtu anahusika katika uinjilisti wa kibinafsi. Lakini pia ni muhimu kwangu ikiwa utapata njia sahihi inayokufaa na njia sahihi kwa mtu huyo unayejaribu kumhudumia. Kwa hiyo nitawapa mapendekezo machache na yatamfaa karibu kila mtu. Walike watu mwende pamoja kanisani. Ni rahisi, watakubali au wakatae. Unajua, nilizaliwa mara ya pili nilipokuwa na umri wa miaka 9. Wakati nilienda kanisani na jamaa zangu tuliokuwa tumewatembelea mbali na mji wetu. Unaona, huwezi kujua Mungu atatumia nini. Kwa hiyo si makosa kualika watu waende kanisani pamoja nawe. Ikiwa uko katika kundi dogo la kujifunza Biblia, waalike watu wahudhurie. Unajua, hayo ni mazingira ambayo mtu anaweza kuyafurahia. Ukihudhuria makongamano yangu, mwalike mtu mje pamoja. Na huwa nawaambia watu mambo haya, na wakati mwingine huwa wanacheka, lakini ni kweli. Walike mwende kule chakula cha jioni. Nawaambia hivi, watu watafanya takribani chochote unapowalisha chakula. Kwa hivyo pelekeni mahali pazuri na kisha baadaye waambie tunaenda kwenye hili kongamano. Unajua, huwezi kujua watasemaje, unajua, watafikiria nini? Joyce naye ana mambo. Unajua watafikiria nini? Unajua nini? Hapo sasa ndipo tunapaswa kuwa wajasiri. Si kazi yetu kujali yale watakayosema watu wengine. Kazi yetu ni kuwaalika watu tu. Na humlazimishi mtu yeyote, wanaweza kukubali, wanaweza kukataa. Lakini utakuwa umewapa fursa hiyo. Kwa hiyo, nataka kuwatia moyo tu ili mhusike kwa njia moja au nyingine. Jambo lingine unaloweza kufanya ni kuwa na vijitabu, vitabu au vipeperushi au chochote kile unachopenda kubeba wakati wowote unapotoka nyumbani. Kama binti yangu Sandra, yeye hubeba kasha lililojaa vitabu vyangu katika gari lake. Kwa hiyo kama mfano tu, anatoka kwenye duka la dawa. Yeye ni mcheshi sana. Habari za leo? Na hii siku haiendi vizuri vile, kwa kiasi fulani napitia hali ngumu. Unajua tunapaswa kujiandaa kusema kitu bora zaidi kuliko kusema hiyo ni hali mbaya sana. Tuna majibu mazuri ya kuwapa watu. Na kwa hiyo angalau usema, oh, nasikitika kusikia hivyo, nitakuombea, na kisha umuombee. Unajua hata kumwambia mtu utamuombea kunaweza kuwasilisha ujumbe kuonyesha kwamba Mungu anawajali. Au unaweza kusema, unajua nasikitika kwamba unapitia kipindi kigumu namna hiyo, kumbuka Mungu anakupenda. Unajua mambo rahisi kama hayo. Sidhani kuwa tunapaswa kuogopa kufanya mambo kama hayo. Sasa kujali vile watu watakavyofikiria kunaweza kuwa kizuizi na linaweza kuwa tatizo kubwa. Lakini mara nyingi sana atarudi pale alipoegesha gari na kuchukua kimoja kati ya vile vitabu vyangu. Sasa na nafasi nzuri zaidi. Mamangu aliandika kitabu hiki na naona utakipenda. Lakini unajua unaweza kusema, rafiki yangu mmoja wa karibu sana aliandika kitabu hiki na ninaona utakipenda. Je, uko tayari kwenda kuvua samaki au unataka kwenda kuwashika? Nafikiri kwangu, na haya ni maoni yangu, njia nzuri zaidi ya kufanya uinjilisti wa kibinafsi ni Kuishi maisha yangu mbele za watu si kuwa muoga au kuwaficha kuwa mimi nimeokoka. Huwezi kuwa pamoja nami kwa muda mrefu na usijue kwamba ninampenda Mungu, kwa sababu ninaona kuongea juu yake katika mazungumzo yetu ya kila siku. Nitaombea jambo hilo au niliombea jambo hilo, au nafurahi kwamba tunaweza kuweka matumaini yetu katika Mungu. Kauli ndogo ndogo ambazo ni zako tu, tukisambaza mbegu zetu huko nje, huwafanya watu wakajua tu watu aina gani. Na kisha kuwa makini kutambua mahali huyo mtu alipo. Je, wako tayari niwaambie kitu au nisiwaambie kitu? Je, ninahitaji kuomba kwa muda ili mioyo yao ifunguliwe? Je, ninahitaji kuomba ili Mungu alainishe mioyo yao? Wakati mwingine unamwagilia maji mbegu ambayo imepandwa na mtu mwingine. Wakati mwingine unapanda mbegu na hutawahi kuyaona mavuno. Mtu mwingine atakuja na kumwagilia mbegu maji na hatimaye Mungu ataleta mavuno. Kile tunachopaswa kufanya ni kuwa wazi kwa Mungu ili tufanye yale mambo anayotaka tufanye. Hebu nimalizie mafundisho haya leo kwa Mathayo 5. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitirika, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi ambayo ni kama kikapu hivi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Kwa hiyo usiende kanisani Jumapili na kuwasha taa yako na kisha urudi kazini kwako Jumatatu na kujificha ndani ya pishi ili asitokee mtu akakuhukumu au kukukosoa kwa sababu umeokoka. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mimi huwafundisha watu mambo haya wakati wote, lakini moja njia bora zaidi unazoweza kutumia kumhudumia mwenye dhambi ni kumfanyia kitu wakati ana mahitaji, hususan akiwa ni mtu ambaye huenda amekuudhi kiasi au amekukosea au kukuhukumu. Sasa nataka niingize hili katika ujumbe huu pia. Unajua, moja ya mambo yanayoweza kutufanya tuhisi hatia kama Wakristo ni kuwa karibu na Wakristo wenzetu. Kwa sababu hilo linatupendeza na hatutaki kujiweka mahali ambapo tunaweza kumhudumia mtu asiyemwamini, kwa sababu kusema kweli hakuna watu wengi kama hao katika maisha yetu. Ni rahisi kwetu kuwa na utamaduni wetu kidogo wa Kikristo, lugha yetu ya Kikristo kidogo, vitabu vyetu vya Kikristo na CD zetu za Kikristo na marafiki zetu wa Kikristo na muziki wetu wa Kikristo, na tukashindwa kutoka nje ya upeo huo. Mchungaji Mike, mchungaji wetu wa wafanyikazi hapa, siku moja aliniambia kitu ambacho ninakipenda sana. Ni kama yeye hufanya kazi mara nyingi, na nikasema, je, kuna sababu yote ambayo inakufanya usifanye mazoezi nyumbani? Naye akasema, mimi huenda kufanya mazoezi kwa gym kwa sababu ni moja maeneo ambayo ninaweza kuwa karibu na watu wasioamini. Na ninapenda hivyo, na kuna mambo kadhaa mengine ambayo huyafanya japo sitayataja. Yeye hupanga kwa makusudi kuwaendea watu hawa badala ya kumchagua Mkristo ambaye anaweza kutekeleza huduma hiyo. Yeye huamua kuwaendea watu hao kwa sababu anataka kupatikana endapo Mungu atamhitaji. Amen. Sasa hivi majuzi aliniambia mwaka huu Mungu ameweka moyoni mwangu mwaka huu kwamba anataka niwapende watu nisiowajua zaidi. Na nikasema nafurahi nilikwambia kwa sababu mimi bado naendelea kuonyesha marafiki zangu. Sawa, ni mzaha tu. Lakini kama Mkristo tunaweza kuwa karibu na Wakristo wengi sana kiasi kwamba tutakosa kuwahudumia watu wasioamini. Hebu nimalizie kwa kifungu hiki. Mathayo 9. Nimesema nitamalizia na cha mwisho, lakini kama mnavyoona sikusema ukweli. Mathayo 9:10, ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Je, unaweza kufikiria jinsi watu waliofuata dini siku hizo walivyochukulia jambo hilo? Anakaa chini mezani na kisha hawa wenye dhambi wabaya zaidi wanakuja na kuketi pamoja nao, naye anawakaribisha kama watu wazuri zaidi duniani. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Kwa hiyo hebu niseme hivi tu, na hii ni kwa kila mtu anayetazama nyumbani na sisi sote hapa, na tuwe wazi, tumruhusu Mungu atutumie. Siwezi hata kufikiria kile kinachoweza kutokea ikiwa kila mtu ambaye ni Mkristo kabla hajatoka kwenda nje anaweza kusema, Mungu nikutanishe na mtu leo ili unitumie kumleta kwako. Naomba niwe mfano kwa mtu leo. Nionyeshe kile ninachoweza kufanya leo kumsaidia mtu aingie katika ufalme wako. Na ninawaambia, ukianza na hivyo na kwenda huko nje na kufurahi na kuwa na matumaini, baada ya muda mfupi utapata fursa nyingi za kuwaleta watu kwa Bwana. Sasa sikilizeni, leo wengi wenu mnatazama, pengine huenda huna uhusiano wa kibinafsi na Yesu wewe mwenyewe. Na unasema moyoni, natamani mtu angeandamana nami na kunihubiria Injili. Hivi ndivyo ninavyofanya sasa hivi. Na ninataka mjue kwamba Yesu alikufa kwa ajili yenu, anawapenda. Alibeba dhambi zako, alibeba adhabu yako. Na kila anachotaka wewe ufanye ni kuamini, kuwa tayari kuyaacha maisha ya dhambi na uamini kwamba yeye yuko vile anavyosema yuko. Kwa hiyo ikiwa unataka kumpokea Kristo kama Mwokozi wako sasa hivi, ningependa urudie ombi hili rahisi sana nyuma yangu. Baba Mungu, nakupenda. Yesu, nakuamini na kuhitaji. Mimi ni mwenye dhambi. Nasikitika kwa jinsi nilivyoishi. Ninataka kuacha dhambi na nikufuate wewe. Nataka kuwa Mkristo. Ninataka kuwa mfuasi wa Yesu. Ninakupokea sasa Yesu kwa imani, na ninakuomba unipokee jinsi nilivyo na unisaidie niwe jinsi utakavyo niwe. Amen.
Kama waumini katika Kristo, tunauheshimu mwito mkuu. Lakini je, wajua kwamba ni 7% pekee ya watu wanaoshiriki imani yao? Ndiyo hali tunayoishi ndani, lakini tunaweza kuibadilisha. Tunakualika kuungana nasi na mamilioni ya waumini kote ulimwenguni katika siku ya ulimwengu ya kuwafikia wengi, Jumamosi Mei 25. Lengo la siku hii ni rahisi: kuishiriki Injili na angalau mtu mmoja hiyo siku kuu. Kama Wakristo tumeitwa kushiriki yale Kristo ametenda maishani mwetu, lakini haifai kuwa ngumu sana. Kile Mungu anahitaji ni moyo ulio na shauku na wa utiifu. Si lazima uwe Billy Graham au Joyce Meyer, unapaswa tu kuwa wewe. Basi omba kujua ni nani Mungu angependa uzungumze naye, kuwa na mpango na ufuate kabisa. Siku moja, mtu mmoja, ujumbe mmoja. Jumamosi Mei 25.